Naibu Waziri Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Ridhiwani Kikwete amesema waratibu wa TASAF watakaoshindwa kusimamia fedha zilizotolewa na serikali kwa ajili ya mpango wa kunusuru kaya maskini kama ilivyokusudiwa wataondolewa kazini. Akizungumza mara baada ya kuwatembelea wanufaika wa mradi huo katika kijiji cha Ugauga manispaa ya Singida, Mheshimiwa Kikwete amesema Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza fedha shilingi bilioni 51 zipelekwe kwa wanufaika wa mradi wa TASAF nchini na kwamba hatarajii kuona vituko katika matumizi ya fedha hizo.
Mheshimiwa Rais katika mwaka huu wa fedha ameelekeza bilioni 51 za shilingi za Kitanzania zipelekwe kwa wanufaika wa TASAF katika maeneo yote ya nchi yetu. Hizi ni hela nyingi sana, na niwaombeni sana waratibu wangu wa TASAF katika manispaa, lakini pia katika wilaya zote za Tanzania, msiende kufanya vituko katika pesa hizi, maana kituko chako kitakufanya wewe urudi kwenu ili tumtafute mtu mwingine wa kuja kuwahudumia Watanzania hawa. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan yeye ameelekeza pesa zije kwenu wananchi. Sisi ambao ni wasaidizi wake, tunapokuja hapa Singida, moja ya kazi kubwa tunakuja kutekeleza ni kuhakikisha kwamba maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais yanafanyiwa kazi na wanufaika wa TASAF mnaendelea kufaidi fursa hizi ambazo Mheshimiwa Rais anaendelea kutufungulia. Lakini pamoja na hilo pia nataka niwahakikishieni wanufaika wa TASAF, serikali yenu itaendelea kuwapa nafasi nyinyi kama wananchi katika maeneo yenu, kwanza mbuni miradi yenu, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za TASAF, miradi inayotekelezwa katika maeneo yoyote yale ni miradi ambayo inabuniwa na wananchi katika lile eneo wanalokaa. Hivyo sisi kama serikali ambao tunasimamia taratibu hizo tutaendelea kuwapa nafasi nyinyi wananchi muendelee kubuni miradi yenu. Umeona akina mama jinsi ambavyo wamejitoa kwa ajili ya kutengeneza rasilimali katika maeneo yenu. Nimeona jinsi ambavyo mifugo imeshamiri, lakini pia kupitia mifugo ile pale ni ishara ya wazi kabisa kwamba kazi ya utekelezaji wa mpango wa TASAF katika mkakati wa kuondoa umaskini katika kaya zetu una mafanikio makubwa.
Meya wa manispaa ya Singida Yagi Kiaratu amesema halmashauri ya manispaa ya Singida imeendelea kujipanga kuwashika mkono walengwa watakaotoka kwenye mpango huo ili waendelee kuwa na maendeleo endelevu.
Kabla ya hapo, mradi huu wa TASAF ulikuwa unatekelezwa kwa baadhi ya kata, kwa baadhi ya vijiji na mitaa. Lakini leo halmashauri ya manispaa Singida, mradi huu wa TASAF uko katika kila kijiji na kila mtaa. Kwa maana hiyo tumewafikia watu wote. Tunashukuru sana kwa hilo. Miradi inakwenda vizuri. Changamoto iko kidogo katika mapokezi ya fedha, wakati mwingine inakuwa changamoto kwa mama zetu hawa na baba zetu wazee, lakini naamini kadri tunapokwenda utaratibu utazoeleka. Na tunaendelea kuwaelimisha wananchi juu ya kuphase out, kufuzu kwa mradi kwa baadhi ya walengwa. Na kama halmashauri tutajipanga namna nzuri ya kuwapokea baada ya kuwa wametoka kwenye TASAF ili waendelee kuwa na maendeleo endelevu.
Awali akiwasilisha taarifa kwa mgeni rasmi, mratibu wa TASAF manispaa ya Singida Stara Beka ametaja mafanikio ambayo yamepatikana kupitia mradi huo, huku baadhi ya wanufaika wa mradi huo wakishukuru serikali kwa jitihada zake za kuwakwamua kiuchumi.
Mpango huu wa kunusuru kaya maskini umeonyesha mafanikio makubwa kwa walengwa. Baadhi ya mafanikio ni kaya nyingi za walengwa zimeboresha mifumo ya maisha yao, ikiwemo kaya 3052 kujihusisha na shughuli za kilimo na ufugaji kama ng'ombe, mbuzi, kuku na kondoo. Pia kaya zaidi ya 731 zimejenga nyumba na kuboresha makazi yao. Aidha, kaya 1127 zinajihusisha na shughuli mbalimbali za kukuza kipato. Mahudhurio ya watoto wa walengwa wanaotimiza masharti ya elimu zaidi ya 7515 wa sekondari na msingi yameboreka. Pia watoto walengwa wanaotimiza masharti ya afya wapatao 1151 wanapata huduma za kliniki na kuboresha afya zao katika vituo mbalimbali vya manispaa Singida.
Kwa jina naitwa Jakina Shabani Ramadhani, ni mwezaji wa TASAF. Nasema asanteni sana, mmenisaidia, watoto sasa hivi wanasoma, naendelea vizuri. Nasema asanteni sana sana sana. Maisha yangu ilikuwa mabaya, nasema naendelea mazuri, watoto wanasoma. Nasema ni asante sana.
Jina Amina Idi Ramadhani.
Nimeshukuru ambaye wamenipa maendeleo. Nimeshukuru ambaye sina kitu nimepata maendeleo. Nimeshukuru Mama Samia, asante sana.
Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.